Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, nimepewa dakika 3. Mimi kidogo na msimamo tofauti na mazungumzo kwamba mitihani anatuletea Allah subhanahu wa ta'ala, kashatuambia dawa, kasema la'allahum yarji'un. Sisi baada kuja ugonjwa wa corona tumefanya mambo mengi ambayo tumejishtakia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, laiti kama sisi tungekuwa tunamhofia Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyokuwa na hofu ya hivi virusi vya corona, wallahi vingeondoka vyenyewe. Lakini hofu ya ugonjwa imezidi kwetu sisi, na tungekuwa tunaosha nyoyo zetu ili kwamba tupate hofu ya Allah kutokana na adhabu zake, kama tunavyoosha mikono yetu na sabuni, basi ugonjwa huu ungeondoka wala usingekuwepo. Na jambo lingine, tungekuwa tunakataza mikusanyiko ya watu katika maasi kama ambavyo tumekataza mikusanyiko kwa watu sehemu ambazo za mnasabati na misikiti tukaifunga, Allah angeuondoa ugonjwa wa corona. Jambo lingine, kama tungekuwa tunazuia viungo vyetu visimaasi Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo tunavaa barakoa, unaona tunavaa barakoa, basi Allah subhanahu wa ta'ala angeuondoa huu ugonjwa pasi na vitu vingine ambavyo tunavyoviona hivi sasa tunavyovifanya. Na tungejilazimisha kuswali kama ambavyo unaambiwa watu wana lockdown wanajilazimisha kukaa majumbani, basi Allah subhanahu wa ta'ala angetupa nafuu katika huu mtihani. Na kama tungekuwa tunatoa zaka kama ambavyo tunavyotoa fedha ili tuweze kukabiliana na huu ugonjwa wa corona, kweli Allah angetuondolea mtihani. Na kama tungekuwa tunahesabu matendo yetu tunayomkosea Allah kama ambavyo tunawahesabu wagonjwa ambao wamekufa kwa virusi vya corona, basi tungekuwa tuko mbali sana, tungeweza kukabiliana na huu ugonjwa. Na lau kama tungekuwa tunaheshimu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama tunavyoheshimu nasaha za madaktari na wataalamu, tungekuwa tumefika mbali sana kuweza kuondoa ugonjwa wa corona. Vile vile, na kama tungekuwa tunaitangaza haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda, kama tunavyotangaza idadi ya watu waliopata na ugonjwa huu wa corona ulimwengu mzima, kila nchi wanatangaza, lakini haki ya Mwenyezi Mungu imefichwa. Kwa hiyo tusitegemee kama mtihani utaondoka kirahisi. Na jambo lingine, lau kama tungekuwa tunaweka mipaka kwa wanaomkosea Mwenyezi Mungu, tunawafahamu, tukawawekea mipaka ili kwamba wasio na urahisi wa kufikia yale makosa wanayomkosea Allah, kama ambavyo tunaweka mipaka yetu ya nchi na nchi, kwamba huyu lazima apimwe, apite na karatasi, kama kapimwa hatumwamini tumpime tena na sisi. Kama tungekuwa tunawekea mipaka hii watu wanaomaasi Mwenyezi Mungu, basi sisi tungekuwa tumeweza kukabili ugonjwa wa corona. Na jambo lingine, lau kama tungekuwa tunafunga sehemu za starehe, sehemu za ambazo Allah anawasiwa na sisi tunazifahamu, kama ambavyo tulivyofunga mashule, vyuo. Sasa tukafunga mashule na vyuo, lakini sehemu za starehe ambazo Allah anawasiwa tukaziacha wazi, bado la'allahum yarji'un haijapatikana kwetu sisi. Na jambo la mwisho, tunatakiwa turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo tulivyokuwa tunaambiwa, wengine wanaambiwa saa 12 warejee majumbani kwao wasitoke, basi na sisi tunatakiwa turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.